Mtu kuwa na akili ni mtu kuwa mwendawazimu, lakini mnywaji pombe, mlevi na mwenye kuzimia wanaunganishwa, wanakuwa chini ya mwendawazimu, ni kama watu ambao hawana akili. Kwa hiyo hawa wawili, mlevi na mwenye kuzimia, somu yao haiswihi. Kama tunavyojua, ibada zote ziko na masharti yake na maelekezo yake ya kidini, namna gani mtu anatakikana kufanya ibada ile. Basi ibada ya somu nayo ni vile vile ambayo ataifunga kama katika hali ya kwamba funga itamsababishia yeye kupata maradhi na mfano wake. Mtu huyu lao atafunga, basi somu yake itakuwa ni batil kuanza kula, lakini kabla hajafika hadi tarakhus si lazima haruhusiwi kula chochote, japokuwa hana nia ya funga, na hakuna tofauti katika hilo, afanye qadha ya ile siku. Anajua hukumu lakini ni jahil wa maudhu. Anajua kwamba kwenye safari masafa fulani lazima mtu afanye kasri, lakini hakawa hajui kwamba masafa aliyokata ni ya kasri, na ikawa masafa yale ni ya kasri, basi somu ya siku ile ataikidhi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, wal la'nu daimu ala a'daihim ila qiyam yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunakutana tena katika halaka ya pili au mfululizo wa darsi hizi za fikihi ya saum, tukiwa katika halaka ya kwanza au kipindi cha kwanza, tulijaribu kuangalia baadhi ya mambo ambayo yanafanya saum kuwa wajibu kwa mtu, yani kwa lugha nyingine saum ni wajibu kwa kina nani. Tukaeleza baadhi ya masharti, tukaeleza ni wajibu kwa mtu mwenye akili timamu, kwa mtu ambaye kwamba amebalehe, kwa mwanamke ambaye hana hedhi wala nifasi, na vile vile tukaeleza kwa mtu ambaye kwamba hana ugonjwa, na tukaeleza baadhi ya mambo kuhusiana na ugonjwa. Tutaendelea katika mambo ya ugonjwa kiasi fulani, kutaja baadhi ya masaili ambayo yanahusiana na ugonjwa. Mtu ambaye kwamba saumu itapelekea yeye kufunga kwake kutampelekea yeye kudhurika, madhara yenye kuonekana ambayo mtu akiona na akipata habari yake anahisi kabisa haya ni madhara ambayo tunahesabu ni madhara makubwa kwa sababu ya funga ambayo ataifunga. Kama katika hali ya kwamba funga itamsababishia yeye kupata maradhi na mfano wake. Mtu huyu lao atafunga, basi somu yake itakuwa ni batil, na vile vile atakuwa ametekeleza haramu kwa funga yake hii, kwa sababu funga hii inampelekea kwenye madhara mazito na makubwa, kama kumsababishia kuwa na maradhi baada ya kwamba yeye alikuwa ni mzima. Na hii ni falsafa ambayo tutaipata katika Qur'ani. Tukirudia aya za saum, utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya mambo ambayo aliyataja ni ugonjwa na safari, ambayo mbele tutaeleza masala ya msafiri. Kwa hiyo akasema kwamba mwenye kufunga mtu akiwa ni mgonjwa, basi somu kwake itakuwa si wajibu, isipokuwa somu ile atakuja ilipe baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa yuko sawa. Kwa hiyo hii ni wajibu kwa yule ambaye kwamba saum itakuwa inampelekea kuwa mgonjwa, ni lazima kwake kutofunga, na lao atafunga kwa ulazima, basi atakuwa ametekeleza jambo la haramu, kwa sababu atakuwa ampelekea kujidhuru yeye mwenyewe. Atakayekuwa amepatikana na maradhi ambayo maradhi yale yana Mpelekea yeye kuhitajia vitu vya majimaji, yani kunywa kwa namna ya kuendelea. Maradhi ambayo yatakuwa yanamhitajia yeye kunywa maji mara kwa mara au vitu vya maji, juice au vinginevyo, yani mara kwa mara wanatumia hivi vitu, kama wenye ugonjwa wa figo. Saidi anasema mtu huyu somu kwake inakuwa sio wajib, yani wujubu somu, uwajibu wa somu kwake unaanguka. Na vile vile yule ambaye kwamba anahitajia kumeza dawa mchana, huyu pia somu kwake inakuwa si wajibu, wajibu wa somu unaanguka kwake. Kipimo katika kujua athari ya ugonjwa katika kupelekea athari ya somu katika kupelekea ugonjwa au kuongezeka au kutokuwa na uwezo wa somu, ni nani anapima hili la kujua ugonjwa utampeleka vipi au somu yake itakuwa na athari gani kwenye kumletea yeye ugonjwa au kuongezeka ugonjwa au kutokuwa na uwezo wa kufunga. Saidi anasema mwenye kuhadid hili, mwenye kupima na kutoa mwelekeo kwamba haya yatatokea ama hayatatokea au somu kwake itakuwa na athari hizi tulizozitaja ni mwenyewe mwenye kufunga. Yaani mwenye kufunga yeye mwenyewe ndio anajijua hali yake, anaweza jipima kwamba somu kwake itampelekea kupatikana ugonjwa au kuongezeka ugonjwa, au kujua pia kwamba hana kudra na uwezo wa yeye kufunga. Sasa Said anasema lau mtu atajua kwamba saum inamdhuru, basi nia ya saum kwake ni haramu. Hafai huyo atakutia nia ya saum ikiwa anajua na ana uhakika kwamba funga itakuwa na madhara kwake yeye. Masala mengine, inachukuliwa kauli ya tabib katika kuacha saum kwa sababu ya maradhi, ikiwa tabibu ni aminan, ni mwaminifu, na kauli yake ikawa inamfanya mtu kuwa na utulivu kwamba alilosema ni sahihi. Kwa hiyo kwanza mtu mwenyewe akiwa anajua yeye kwamba mimi saumu yangu itanipelekea kwa mgonjwa ama itapelekea kuongezeka ugonjwa na mengineo, haya inatosha kwake yeye kwamba asifunge, na wala nia ya saumu kwake ni haramu kwa sababu inampelekea kwenye madhara tuliyoyaongelea yeye mwenyewe. Pili, nyuma nadhani tulieleza kwamba kauli ya tabib inafanya kazi, lakini kauli ya tabibu haifanyi kazi kwa mutlaka, yani ikiwa mtu ni daktari tu tayari akisema kauli yake inachukuliwa moja kwa moja. Sharti iliyowekwa ni kwamba awe ni aminan, huyu daktari awe ni mwaminifu, yani kauli yake atakapoisema ya kwamba wewe ni mgonjwa, basi ni kweli ni mgonjwa, kwa sababu inakupa itmiinan kwamba wewe ni mgonjwa. Sisi tunajua kwamba humu madaktari wakati mwingine ukiwa na haja yako unaenda unawaeleza tu na kuandikia karatasi, hata kama hauko na ile shida ama shida unayo, lakini akuondolee ili mambo mengine yaende. Huwa anakuwa ameondoa uaminifu, kwa sababu madaktari wanaapa kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo daktari ambaye atakuwa ni mwaminifu na vile vile nyuma tulieleza akiwa ni hodari katika fani yake, basi kauli yake itakuwa inachukuliwa kwa sababu ya uaminifu wake, na vile vile kwamba inampa mtu matumaini kwamba aliyosema ni sahihi. Masala mengine inaanguka kuwa wajib saum kwa mukallaf ikiwa itampelekea kuwa dhaifu, lakini udhaifu ambao katika ihtimali ya mtu haupo kikawaida.
kulingana na hali yake. Yani kwa lugha nyingine kwamba mtu unajua kabisa huyu kulingana na hali yake, hii saumu inatakikana impeleke hali fulani, lakini ikazidi pale hali ya kawaida ambayo tulikuwa tunaitarajia, basi hapa itakuwa saumu kwake si wajibu, ikiwa itampelekea udhaifu ambao haukisiwi kikawaida katika hali alionayo, yani imetoka katika ada ya kawaida, udhaifu ambao anaopata kwa sababu ya funga. Lakini ikiwa udhaifu ni ule ambao kwamba anaweza yeye kuutahamali, yani kuubeba, basi haijuzu kwake kufungua. Kuna udhaifu ambao hauwezi kulingana na hali yake, tunaona kwamba ni zaidi ya kawaida, kwa sababu ingekuwa katika hali yake tunajua mtu huyu kulingana na alivyo mwili wake na hali zake anaweza kutahamali hali hii, lakini kuna hali inatokea ni zaidi ya uwezo alionao. Kwa ikiwa ni zaidi, tukijua kwamba ama akijua kwamba udhaifu huu hawezi kuubeba, basi huyu hafai kufunga, kwa sababu udhaifu utakuwa ni zaidi ya ada ambayo inatakikana awe nao na katika hali ya kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu kikawaida saum inampelekea mtu kuwa dhaifu kiasi fulani, na njaa inampelekea mtu kuwa mwepesi katika hali za kawaida. Kwa hiyo hali hizi za kawaida ambazo watu wanakuwa nazo hazihesabiki kwamba zinaweza kupelekea mtu kufungua, kwa sababu ada ya mtu asipokula, asipokunywa inampelekea katika hali hizi za udhaifu. Na kama tunavyoona misikitini watu wamelala mchana na kwingineko, labda kazi ngumu watu wanafanya inampelekea kuwa dhaifu kiasi fulani kwa sababu ya somo yake. Hizi katika hali ya kawaida, basi hii ni lazima afunge, kwa sababu hii ni ada ya somo, tunatarajia kwamba mtu akifunga lazima atapatikana hali hizi. Lakini ikiwa ni zaidi ya hali ambazo tunazitarajia, basi huyu ni lazima kwake yeye kufungua na wala si lazima kufunga. Namba 5 katika masharti ya kumfanya mtu somu kuwa wajibu kwake yeye ni kutosafiri. Safari ambayo kwamba inampelekea mtu kufanya kasri ya swala bila ya tofauti ya kuwa somu ile ni ya wajibu au ni ya sunna. Kwa hiyo moja ya masharti ya uwajibu wa somu kwa mtu ni kwamba mtu huyo asiwe msafiri, safari ambayo kwamba inamwajibisha yeye swala zake za rakaa 4 kuzifanya rakaa mbili mbili, ambayo hii ni kasri kama tunavyojua katika fiqh. Sababu kasri ni rakaa 4 kuzifupisha kuwa mbili, lakini rakaa tatu zinabaki tatu na rakaa mbili kama salatu subuhi inabaki rakaa mbili, hizi hazipunguzi katika kasri, isipokuwa kasri ni katika rakaa 4. Kwa hiyo salatul isha, dhuhri na asri. Kwa hiyo mtu ambaye safari yake itakuwa anafanya kasri, yani masharti ya safari yametimia ambayo yanamfanya yeye lazima afanye kasri, basi huyu ni lazima pia afungue. Tutazungumzia baadhi ya hukumu za saum ya mwenye kusafiri, ambao nadhani hapa ni sehemu kidogo inatutatiza kama wafungaji, hasa jambo hili la masala ya safari. Kwa hiyo tutasimama kidogo hapa kuelezea baadhi ya mambo ya msafiri ambaye kwamba ako hadhir, yani si msafiri, sawa katika mji wake au katika sehemu ambayo amekusudia kubaki katika sehemu ile siku 10 kwa uchache, akatoka akiwa ni msafiri, ni mtu ambaye yuko nyumbani au ako sehemu ambayo anafanya ikama ya siku 10 kama tunavyojua katika safari, sehemu ambayo utabaki siku 10 wewe ni mukim pale, kwa hiyo hauswali kasri, unaswali tamam. Kwa hiyo mtu akiwa katika hali hii akawa anatoka, anataka kutoka akiwa anakusudia kuwa ni msafiri katika kutoka kwake kule. Ikiwa safari yake itakuwa baada Ya jua kupenduka, basi ni lazima kwake yeye kutimiza saum aliyokuwa nayo na saumu ile itaswihi. Ikiwa safari yake kutoka katika mji wake au kutoka sehemu ambayo amefanya ikama siku 10 ni baada ya zawal, baada ya jua kupenduka, tuseme kwa mfano saa 8, saa 9 ndio anaondoka mjini kwenda kwenye safari yake, basi ni lazima saumu ile aikamilishe na saumu ile itaswihi. Hii ni sura ya kwanza. Sura ya pili, ikiwa safari yake ni kabla ya zawal, kabla ya jua kupenduka, saa 1 asubuhi, saa 2, saa 3, basi ni lazima yeye kufungua, lazima wajaba alayhi al-iftar, kwa maana kwamba la yajuzu lahu nia ya saum, haijuzu kwake yeye kutia nia ya saum katika safari. Lakini vile vile hafai kula kabla ya kufika had tarakhus, hafai kula kabla ya kufika had tarakhus. Had tarakhus ni ile sehemu ambayo ukifika kuta za unakotoka hazionekani, adhana haisikiki ya sehemu uliotoka. Basi akifikia pale, hii had tarakhus ndio sehemu ambayo anaruhusiwa yeye kuanza kula, lakini kabla hajafika had tarakhus si lazima, haruhusiwi kula chochote, japokuwa hana nia ya funga. Na hakuna tofauti katika hilo baina ya kwamba yeye amenuia safari kutokea usiku au safari ile wakati wa asubuhi ndio aliamua yeye kusafiri. Kwa hali zote mbili itabidi kama ni kula ale baada ya kufika katika hadi tarakhus na kuendelea, ndio anaweza kuendelea na kula. Mpaka hapa darasa yetu ya leo tutaikamilishia hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mtu kuwa na akili ni mtu kuwa mwendawazimu, lakini mnywaji pombe, mlevi na mwenye kuzimia wanaunganishwa, wanakuwa chini ya mwendawazimu, ni kama watu ambao hawana akili. Kwa hiyo hawa wawili, mlevi na mwenye kuzimia, somu yao haiswihi. Kama tunavyojua, ibada zote ziko na masharti yake na maelekezo yake ya kidini, namna gani mtu anatakikana kufanya ibada ile. Basi ibada ya somu nayo ni vile vile ambayo ataifunga kama katika hali ya kwamba funga itamsababishia yeye kupata maradhi na mfano wake. Mtu huyu lao atafunga, basi somu yake itakuwa ni batil kuanza kula, lakini kabla hajafika hadi tarakhus si lazima, haruhusiwi kula chochote, japokuwa hana nia ya funga. Na hakuna tofauti katika hilo, afanye qadha ya ile siku. Anajua hukumu lakini ni jahil wa maudhu. Anajua kwamba kwenye safari masafa fulani lazima mtu afanye kasri, lakini hakawa hajui kwamba masafa aliyokata ni ya kasri, na ikawa masafa yale ni ya kasri, basi somu ya siku ile ataikidhi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.